Atukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo nimekuja kuambia siku ya leo, si Mungu atusaidie tuwe wa ukweli, si Mungu atusaidie tusikie sauti ya Bwana, si Mungu atusaidie mambo tunayofanya ya kuwa ni ya ukweli, ili ya kwamba maana Kristo alikuja dunia hii sababu ya mambo hayo, ili ukweli dhibitike katika mioyo zetu. Bwana atukuzwe. Hapo hapo kitabu cha Yohana tu 18:8. Yohana 18:8 inasemaje?
Yesu akajibu,
Yesu akajibu,
nimekwisha kuambieni ya kwamba mimi, basi ikiwa mnanitafuta
nimekwisha kuambieni ya kwamba mimi, basi kwa mnanitafuta mimi, waacheni haya Waende sawa.
mimi, waacheni haya waende sawa.
Yesu akawaambia, Bwana inuliwe, kama mnanisikia na kuelewa mambo ninayosema, basi wacheni mambo haya, ama wacheni hawa waende zao. Bwana inuliwe. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kitabu cha Warumi, tuende kitabu cha Warumi pale 10. Usikie Paulo anasemaje, ili tukaweze kusikia kitabu cha Warumi 10:16 inasemaje? Kitabu cha Warumi 10:16 inasemaje?
Lakini si wote walioitii lile habari njema.
Sikiza, lakini si wote waliotii habari njema.
Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu?
Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Simamia hapo, Bwana inuliwe.
Amen.
Asema lakini si wote waliotii ile habari njema. Si wote watatii habari ya Mungu. Wapendwa, tusiangalie watu, tusiangalie watu, hata wale waliokoka na wanafanya vituko vyao. Yesu akasema si wote watakayetii hii habari njema, habari ya msalaba, habari ya utakatifu, habari ya kutenda ukweli, habari ya upendo, habari ya kumtumikia Bwana. Si wote watakayetii habari ya Kristo. Bwana atukuzwe. Na ndio kwa maana akasema mambo hayo. Bwana inuliwe. Paulo akanena, Bwana atukuzwe, akasema lakini si wote waliotii ile habari njema, kwa maana Isaia asema Bwana ni nani ya kwamba atakayetii habari hizi, Bwana atukuzwe, ama habari zetu ile tunazungumza siku ya leo. 17 inasemaje?
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno La Kristo. Wewe una imani gani? Imani yako inakuja kutoka wapi? Ama inakuja kwa mambo ya dunia? Bwana inuliwe. Na ndio Yesu anasema imani chanzo chake, Bwana inuliwe, anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kwa kuja kwa kutoka kwa Kristo, ama kwa neno la Kristo. Bwana inuliwe. Ya kwamba Yesu akawaambia imani yetu inatokana na wapi? Imani yetu najua inatokana kupitia neno la Bwana, na ndio neno la Kristo lilio msalabani, na ni neno la Bwana liye ndani ya siku ya leo. Bwana atukuzwe. Kwa hiyo wapendwa, tuelewe mambo haya ya kwamba imani huja sababu ya mambo gani? Je, imani yako iko kwa mambo gani?
Amen.
Iko katika neno ama kwa vitu vya dunia hii na uende zinaisha? Bwana inuliwe. Ama kwa vitu vile ya kwamba hazina msingi. Je, imani yetu sikuwa katika neno? Sikuwa katika neno. Imani iliyo neno haiwezi kufa, maana neno ni Kristo, na neno huja kupitia imani, huja kupitia neno la Kristo. Bwana atukuzwe. Unapoweka imani kwa vitu vya dunia litaisha. Bwana atukuzwe. Ayubu hakuweka imani kwa vitu vya dunia. Imani yake ilikuwa katika Kristo na katika neno la Bwana. Hata kama vitu viliisha, vitu vyote zikaisha, yeye alizidi kuwa na imani, kwa kuweka imani kwa Kristo, naye Kristo alija akadhibitika na kumsaidia ndani ya maisha yake. Bwana atukuzwe. Hebu tunapoenda kutabatisha kitabu cha Warumi 3:3 ili tukaweza kusikia neno la Mungu nasemaje. Kitabu cha Warumi pale pale, kitabu cha Warumi naamini niko pale 3:3 inasemaje?
Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini?
Ni nini basi? Ikiwa baadhi yao hawakuamini, je, kutokuamini kwao kutaubatili uaminifu wa Mungu?
Je, kutoamini kwao kutaubatili uaminifu wa Mungu?
Bwana inuliwe.
Amen.
Ya kwamba wewe kutokuamini Bwana kunaweza badilisha Mungu akose kuamini neno lake. Bwana inuliwe. Na ndio Paulo anawaambia Warumi, alikuwa na neno Warumi na Wagalatia na Waefeso, na watu kabila mingi katika nchi ya Israeli. Bwana inuliwe. Na akawazungumzia mambo haya. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe, ili waelewe mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ili waelewe yale Bwana anayesema ya kwamba Mungu, watu kosa kuamini hakuwezi badilisha Mwenyezi Mungu yale anenena na yale anakusudi kutenda kwa wateule wa Bwana. Bwana atukuzwe. Inazidi kusemaje pale 4?
Inasema hivi. Hasha.
Tengeze hapa. Tengeze hapo, itengeneze na vitu zote.
Inasema ya kwamba,
Inasemaje?
inasema hasha, Mungu aonekane.
Rudia sema.
Hasha, Mungu aonekane kuwa amini.
Asha, Mungu aonekane. Hebu rudia pale 4, Warumi 3:4.
Inasema hasha, Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa, ili ijulike kuwa hauna haki, kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde
Asha, Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa, ili ijulike kuwa una haki, kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde
uingiapo katika hukumu.
uingiapo katika hukumu.
Wacha nirudie.
Bwana atukuzwe.
Inasema ya kwamba,
Rudie pale 3, anza 3.
mstari wake ni wa 3.
3:3.
Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini?
Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini?
Je, kutoamini kwao kutabatili uaminifu wa Mungu?
Je, kutokuamini kwao kutabadili upatili wa Mungu?
Hasha, Mungu aonekane
Hasha. Mungu aonekane
kuwa amini, Mungu aonekane kuamini na kila mtu muongo, kama ilivyoandikwa, ili ujulike kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu.
kuwa amini, Mungu kuwa kuamini na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa, ili julike kuwa una haki katika maneno yako, ukashibe uingiapo katika hukumu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mungu anasema ya kwamba yeye hawezi badilisha uaminifu wake. Bwana inuliwe katika yale aliyonena. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na ya kwamba maana Kristo alikuja kuleta haki, ili pia mtu mwongo aelewe na aweze kubadilisha mambo yale ya uongo, ache uongo. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo wapendwa, nimekuja kuambia siku ya leo, Mungu ana kusudi njema katika kila mmoja wetu, ili tukaelewe neno la Bwana, ili tukaelewe ya kwamba Mungu angependa tufahamu mambo, sauti ya Bwana, na tufahamu roho ya ukweli, na tuelewe neno la Bwana vile inayenena.
Amen.
Hatutapotoshwa, hakuna mtu atakayetudanganya. Bwana inuliwe. Lakini tunapoelewa Bwana na kuelewa neno la Mwenyezi Mungu na kujaa ndani yetu, hatutaweza kupotoka, hatutakuwa na mambo ya uongo. Bwana atukuzwe. Unajua kama kuna watu kitu ile itapeleka watu wengi jehanamu, na baadhi yao ni waliokoka, si wale, si wote, baadhi yao ni uongo. Uongo, mioyo zao zimejaa uongo, mioyo zao zimejaa mambo ya kupendeza Mwenyezi Mungu, mioyo zao zimejaa chuki na vitina. Bwana inuliwe, na uwivu kwa Bwana tukuzwe. Lakini neno la Bwana ndio linalotuelekeza, ndio linalotusaidia ili tuelewe mausia na mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mtu aliye wa Mungu usikia sauti ya Bwana. Kondoo zilizo za Kristo usikia sauti ya Mungu, lakini kondoo zile hazina roho za Bwana haziwezi kusikia sauti ya Mungu. Lazima zipotoshwe, lazima zidanganywe, sababu ya kwamba wanakataa neno la Bwana, wanakataa kujua kusikia sauti ya Bwana, sababu mioyo zao imejaa uongo, zimejaa mambo yale yampendezi Mwenyezi Mungu. Wapendwa, nakuja kuambia siku ya leo, Mungu atusaidie. Bwana atukuzwe.